Karibu ndani ya Mugisports, chimbo ambalo linaendelea kukupa taarifa zile ambazo umekuwa ukizipenda, taarifa za kimichezo. Basi endelea kusubscribe, kulike video, bila kusahau kucomment, bonyeza alama ya kikengele ili uwe wa kwanza kabisa kupata taarifa zile ambazo zinaendelea kutoka ndani ya Mugisports. Leo tumekuandalia mambo matano ambayo ni ya kujifunza kutoka mechi ya Yanga na Azam ambayo imechezwa pale Tanga, mechi ya Community Shield hii. Mugisports tumeenda kuandalia hivi vitu vitano ambavyo naamini ni vitu ambavyo ni vikubwa sana. Jambo la tano ambalo ni Yanga na Azam wanahitaji kufanyia kazi eneo la mwisho la kiwanja. Ukiwa kwenye boksi la mpinzani na mechi ni kubwa, unahitaji kuwa mtu ambaye una accuracy kubwa ya kufunga. Unahitaji mtu ambaye ukipata chance tatu uwe una uwezo kuconvert chance mbili, kama hujaweza kabisa uweze kuconvert chance moja. Lakini pia uwe una uwezo wa kujaribu katika boksi la mpinzani ili uwe uweza kufikia on target moja au mbili ili uweze kupata goli ambazo tumekuwa tukiamini ndo maamuzi ya game. Kwa hiyo ili uweze katika transition tumeona kabisa Yanga na Azam wamepata shida sana kwenye kipindi cha kwanza. Wanaonekana bado hawajapata ile wachezaji hawajapata ile chemistry nzuri kwenye eneo la boksi, eneo la mwisho la kiwanja, boksi la mpinzani. Kwa hiyo ndani ya Mugisports tunaamini Yanga na Azam wote kwa pamoja wanahitaji kufanyia mabadiliko na mazoezi makubwa kwenye eneo la mwisho kabisa la kiwanja. Ya jambo la nne ambayo tumekuandalia ni kwamba wachezaji wanahitaji kuendelea kulindana. Faulu ambazo zinakuwa zikihatarisha usalama wa mchezaji mwingine ni faulu ambazo ni mbaya, lakini pia wachezaji wenyewe wanahitaji kuziangalia na namna ambavyo ya kucheza faulu ili uweze kumlinda mwenzako, kwa sababu ni sehemu ya kazi na ni sehemu ya kulisha familia, na akivunjika mchezaji inamaanisha ni familia yake ndio inakuwa inamtegemea, na ule uwezo wake ambao wanao kwenye kuonyesha eneo la kiwanja hatapata hiyo nafasi tena. Kwa hiyo ni wakati mzuri wa kuendelea kulindana, na wakati ambao tunahitaji game ambazo zinakuwa na ina tempo kubwa, lakini bado tunahitaji wachezaji waendelee kulindana ili wachezaji wetu pendwa kabisa tuendelee kuwaona uwanjani. Tumeona Skudu kafanywa faulo ambayo ilikuwa ni faulo nzuri kwa maana ya kwamba kujilinda, lakini ni faulo mbaya kwa mpinzani kwa sababu angalia namna ambavyo Skudu alivyotawanya miguu yake inaonyesha kabisa ubaya wa faulo ambao alifanyiwa. Sijajua ilifanywa kwa makusudi ama kwa bahati mbaya, lakini ningeomba wachezaji waendelee kulindana. Nafasi ya tatu ambayo ni kitu cha tatu ambacho nimekuandalia ni kwamba Azam wataendelea kuwa nafasi ya pili, kwa maana ya kwamba Simba na Yanga watakuwa wa kwanza, alafu watafuata Azam. Hivyo inahitaji kuonekana kabisa Azam kwanza wanahitaji kubadilisha golikipa. Golikipa ambaye anaonekana anacheza timu kubwa lakini akiwa ana kiwango cha timu ndogo. Ni mchezaji ambaye anaonekana hana confidence, ni mchezaji ambaye anaonekana maamuzi yake hayana usahihi, maamuzi ambayo yanaweza yaka affect timu na yakabadilisha mpira kabisa. Bila kuwa na umakini wa mabeki. Azam walikuwa washaanza kupoteza possession ya mpira muda mrefu, kwa maana ya kwamba kupoteza yule utawala wa mpira kwa muda mrefu, kwa maana wangeweza kupoteza goli ambalo lilisababishwa na mapungufu ya golikipa. Lakini pia na kitu cha pili ambacho nimekuandalia ni kwamba Aziz Ki ubora wake hauwezi kupotea. Wenyewe wanakuambia hivi, class is permanent. Aziz Ki ametuonyesha yeye bado ni bora na klasi yake ni inaendelea kuwa bora, lakini anaonekana ni mchezaji ambaye msimu uliopita alikuwa akishindwa kabisa kujihusisha katika eneo la ukabaji, kitu ambacho katika modern football wachezaji wanahitajika kutoka kwenye eneo la ushambuliaji kuja pamoja na wachezaji wengine kwenda kwenye eneo la ukabaji. Kwa maana kwamba viungo washambuliaji wanahitaji kuhusika kabisa kwenye eneo zima la ukabaji, kitu ambacho tunakiita tactical discipline. Wachezaji wanatakiwa wawe wana discipline ya ukabaji, wana discipline ya ushambuliaji. Kwa hiyo ni kitu ambacho kilionekana kilimsumbua, lakini bado anatuonyesha kwamba klasi yake bado ni ipo. Kama uliamini Aziz Ki ameisha, ndugu yangu, badili mawazo, mtazame upya. Aziz Ki anahitaji kupewa nafasi nyingine ili atuonyeshe ubora wake ambao amekuwa akiwa nao akiwa huko ASEC Mimosas Ivory Coast. Ni mchezaji ambaye ana class kubwa, ni mchezaji ambaye anatoa mifano mikubwa kwa vijana, ni mchezaji ambaye ana fiziki kubwa, ni mchezaji ambaye anaweza kafanya vitu vizuri, kitoa goli alilofunga, lakini ameonyesha ukubwa kabisa ambao yeye anao. Nafasi ya kwanza ni kwamba nilichokiona ni kwamba Maxi Nzengeli, fundi huyu anahitajika kucheza eneo la kati. Ni Mchezaji ambaye anaonekana akiwa ameanza kwenye mechi alikiwa amepangwa kwenye eneo la kulia la kiwanja, lakini alionekana akiwa akiingia katika maeneo mengi ya kiwanja, kitu ambacho tumeona kabisa kwamba ni mchezaji ambaye akiingizwa katika nafasi ya kiungo ana uwezo mkubwa wa kucheza akiwa chini, lakini ana uwezo mkubwa wa kuinvert kutokea pembeni, lakini ana uwezo mkubwa wa kuinvert kutokea katikati kuingia maeneo ya pembeni na ambapo ni upande wa kulia na upande wa kushoto. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye anaonekana akicheza eneo la kati la kiwanja, anaonekana atatoa game nzuri na game ambayo inaweza ikawa ina manufaa makubwa sana katika upande mzima wa Yanga. Kwa hiyo ukiangalia timu bado inaonekana, timu zote mbili zinaonekana zinahitaji bado muda wa kuendelea kuwa pamoja ili waweze kuwa na chemistry nzuri. Wanahitaji mechi 3 mpaka 5 au 10 ili waweze wachezaji kuelewana, lakini Yanga wametuonyesha wana mpira ambao ni wa fast, ambao pasi zao ni za haraka, lakini wameonekana wakikosa wachezaji wao baadhi ambao wanakuwa na spidi nzuri kama Ducapel Moloko ambaye tunaamini akiwepo katika eneo la kiwanja anaweza akaongeza game speed ikawa kubwa sana. Kwa hiyo endelea kusubscribe, endelea kulike video, bonyeza alama ya kikengele ili uendelee kuwa wa kwanza kabisa kupata zile taarifa ambazo zinaendelea kutoka ndani ya Mugisports. Endelea kubaki nasi. Hizo ni vitu vitano ambavyo tumekuandalia leo. Chao. Endelea, kesho tutaendelea kukupa taarifa zingine ambazo zikiendelea ndani ya FA Community Shield ambapo tumeandaliwa na TFF kule Tanga. Kwa hiyo tutaendelea kukupa mataarifa ambayo yataendelea kutokea mechi ya Simba na Singida. Kuwa nasi, subscribe, bonyeza alama ya kikengele, nionyeshe, niambie kwenye comment, je, unaonaje wa Maxi Nzengeli na Aziz Ki wakicheza pamoja?